Hi guys, what's up everybody? Welcome, welcome and welcome again guys to my YouTube channel. As you know, my name is Yummy. Nawakaribisha hapa leo. We'll have a few session today about what you must carry unapokuwa una safari au unasafiri. Things ambazo unatakiwa uwe nazo kwenye journey yako unapokuwa umesafiri. Nitaanza na namba moja, then kwa girls, then nitafuata namba 2 kwa boys. Welcome, karibu, join me, usikilize, it will help you, it may help you kwa namna moja au nyingine. Number one, the first thing that you must carry unapokuwa unasafiri inakuwa ni kwenye handbag yako as a girl, you must have a tissues au wipes. Number two, kitu cha pili ambacho unatakiwa ubebe kwa msichana, it's very important to carry a tissue or wipes unazokuwa nazo. Hii itakusaidia wewe njiani in case pia kuna hizi process huwa wanafika sehemu naambiwa kuchimba dawa. Hiyo inasaidia sana. Kama una tissue au wipes, unaweza kuwa umejisaidia hivyo kwa utatumia tissue zako au wipes kujisafishia. Hiyo nayo inasaidia. Number three, kwa msichana you must carry a pad. Kama unavyojua mambo yetu wasichana, anytime tea una, especially unapokuwa safarini au huwa wanasema hizi mambo huwa zina change sometimes. Kwa hiyo unabeba hiyo kama emergency ambayo itakusaidia wewe in case of anything. Inaweza isikusaidia wewe, ila pia umo kwenye basi au kwenye usafiri unaotumia, mtu anaweza akapata shida hiyo, kwa you can help her, ukawa umefanyika msaada mkubwa kwake. And number four, kitu ambacho unatakiwa ubebe, you can carry a lip balm or lip gloss with you on your journey, kwa sababu unaweza ukawa labda unapata lip cracks zinapasuka pasuka hivi au midomo inakuwa mikavu, kwa you can apply it, inasaidia. You can also carry ka small tumafuta kidogo ambao pia inaweza kusaidia njiani. And another thing ambayo hutakiwi kusahau jamani guys, sanitizer. Carry your sanitizer with you, hiyo itakusaidia maana mle kwenye basi mnakuwa a lot of passengers. Kwa hiyo itakusaidia wewe instead of kaa unanawa nawa, una apply to your sanitizer 0 minutes, dakika ngapi unakuwa umemaliza. Lakini pia most of us tumezoea kwamba especially hichi kipindi kilivyotokea corona ile mwaka juzi I guess, ndio watu wamejua what is sanitizer. Lakini sanitizer ni muhimu sana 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 kutembea nayo especially kwenye safari zako, maana unakuwa vile, kwa mfano ukiwa unapanda chombo cha usafiri, unapokuwa umesafiri, kuna hizi things unakuwa unashika pale the moment unapokuwa unaingia ndani ya basi pale, anashika almost kila abiria anaingia. Kwa hiyo unapokuwa na sanitizer yako, unapomaliza kupanda, you apply your sanitizer kwenye mikono yako, kwa you're good to go. And another thing ambayo mimi naweza nikakushauri usafiri nayo ni barakoa pia. So kwamba I don't mean kuna corona bado ipo sana, inasemekana ipo lakini chini chini. So hiyo barakoa yako itakusaidia, lakini kwa wale ambao tunapanda mabasi tunakuta kipande cha barabara unakuta sehemu hamna rami. You understand me nikisema you have to carry your barakoa. Kwa hiyo pale unapofika kwenye lile vumbi, you put on your barakoa, inakusaidia. And that's all kwa girl. Oh, no, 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 I forgot. Inatakiwa pia uwe na mtandio au kanga. Hiyo pia inasaidia sana msichana kwenye pochi yako, inakupasa uwe na kamtandio kako au kikanga chako kipisi kimoja. And kwa wanaume ambacho naweza nikashauri ubebe, kitu cha kwanza kabisa, carry your money with you. And the second thing, you have to be uwe na tissue pia, na wewe inaweza kukusaidia in one way, na hata kama you may not kwenda huko kujisaidia au kufanya nini pale mnaposhuka kuchimba dawa kwa wanaume, ila unaweza ukawa hata unakunywa juice ukapata stain kwa ukajifuta na tissue yako. Lakini pia don't forget your sanitizer na barakoa. Hivyo ni muhimu pia kwa mwanaume. Maelezo ni yale yale kama kwa wanawake, importance za kubeba hivyo vitu. Thank you guys for watching. I hope you have enjoyed my video. Don't forget to view the full video, comment, share the link and subscribe. I love you so much. Mwah. Thank you for watching. Bye. See you next video.